Nizungumzie sasa kumalizika kwa maisha ya ndoa kati ya mume na mke. Kumalizika katika njia ya kawaida ni kifo, lakini inaweza ikitokea sintofahamu kati ya mume na mke, hawa watu wawili kuendelea kuishi pamoja ikawa haiwezekani tena. Zimetafutwa njia mbalimbali za kuleta suluhu, imeshindikana. Na suluhu huwa wanaanza wenyewe wawili ndani, wakishindwa wanatafuta watu wenye hekima na busara kuja kuwasaidia katika swala lao. Ikishindikana, basi hawalazimishwi. Sasa kuna namna tatu ya kumalizwa maisha ya wanandoa kati ya mume na mke. Namna ya kwanza, sheria imempa mamlaka mume ya kutoa talaka. Talaka ipo katika mamlaka ya mume. Hii ni mamlaka yake, ni haki yake, halazimishwi, hakatazwi. Na wala isitokee na itakuwa haijakaa sawa kwamba mtu kaacha mke kampa talaka akasema hata sio talaka, mrudie. Anaweza kumrudia ndani ya kipindi cha eda, lakini ile talaka ya kwanza inahesabiwa ni talaka. Sasa huyo ni upande wa mume, kapewa mamlaka hiyo. Mwanamke naye hakuachwa hivi hivi. Inawezekana kabisa ambaye anaona hawezi kuendelea tena na ndoa ile kwa changamoto anazokutana nazo, inawezekana akawa ni mke. Sheria pia vile vile imempa nafasi mwanamke, nayo anayo mamlaka na anayo uhuru wa kujivua, ni haki yake, halazimishwi na mtu wala hakatazwi na mtu. Hakuna mtu wa kumlazimisha mwanamke jivue, na hakuna mtu wa kumkataza. Na ikitokea amejivua, sio mwanaume sema sijakubali, siwafiki, hana mamlaka hiyo. Kama ambavyo mume yeye anayo mamlaka ya kutoa talaka, hakuna wa kumwingilia katika mamlaka hiyo, na mwanamke anayo mamlaka ya kujivua. Taratibu tu zinapishana. Akishatoa talaka nini kinafuatia? Akishajivua nini kinafuatia? Hapo ndio tofauti ilipo. Lakini mke pia vile vile anayo haki ya kujivua. Ya tatu, sasa hii ni mamlaka ya kadhi. Kadhi anayo mamlaka ya kuivunja ndoa. Kadhi anavunja. Mume anatoa talaka, mke anajivua, kadhi anavunja ndoa. Lakini kadhi hafikii kuvunja ndoa mpaka ajiridhishe kwamba hapa hakuna maelewano. Hatua iliyofikia hawa kutengana kuwa mbali ni bora zaidi kuliko kuendelea kuwa pamoja. Katika kesi ambazo tumezipitia za wanandoa, kesi moja, binti mdogo tu alifikia sasa hawezi tena kuendelea na ndoa ile na mume wake. Mume pamoja na kusomewa makosa akajitetea, si makosa, mimi bado nampenda mke wangu, si nini. Alichokisema mke yule binti akasema, jamani, mkilazimisha niendelee kuishi na huyu bwana, kitakachotokea msinilaumu. Nakumbuka alisema kitakachotokea mtajilaumu kwa nini mlinilazimisha niendelee kuishi na huyu. Kama bwana, unasikia? Ah, nimesikia. Unasemaje sasa? Basi kama amesema mwenyewe hawezi, tukilazimisha, maana tunalazimisha suluhu, yeye ameshafika mwisho, hawezi, hataki tena. Kuna msemo wa Kiswahili, bora nusu shari kuliko shari kamili. Nusu shari maana yake ndio inakwenda kuvunjika. Shari kamili hatuijui, iko moyoni mwake huyu binti. Atafanya nini? Dhidi ya nafsi yake yeye hatujui. Dhidi ya huyu mume wake hatujui. Lakini kishaweka wazi kitakachotokea mtajilaumu wenyewe na mtajuta. Nyinyi ndio wasuluhishaji. Naendelea kumshauri nini huyo binti? Kafika sehemu katoa kauli kama hiyo. Ndio maana nikasema ndoa kumalizika kwake kwa asili kwanza ni kifo cha mume au mke, ndio inakuwa imefika mwisho. Vinginevyo ni moja kati ya mambo matatu: mume kutoa talaka, mke kujivua, au kadhi kuivunja hiyo ndoa. Kwa leo tutaishia hapa, ma husni alkhitam. Kwa kuwa tumezungumza mambo mengi, tulirejea somo la jana. Leo katika kuhitimisha tumetaja aina za ndoa ambazo ni haramu: ndoa za mitala, Hikma yake, mwisho wa ndoa. Naamini hizi maudhui ni nyingi, na hata nafasi ya uchangiaji inaweza ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo